E bana, mambo vipi? Naitwa Clement Mvurungu, ni mwanaharakati wa kusaka vipaji hapa Kigoma, lakini pia ni mkazi wa hapa hapa Kigoma, na leo kamera yetu imeweza kufika pande fulani za hapa hapa nyumbani Mlole. Ni wale wale Babu KTZ, na pembeni yangu hapa niko na msanii ambaye yeye pia atajitambulisha kwenu na ataeleza ni nini anafanya, lakini pia atakuwa na mambo kadha wa kadha ambayo wewe utakuwa kuyajua hapo muda wetu. Endelea kukaa hapo hapo, tunakwenda kwa msanii wetu. Kaka, mambo vipi?
Bwa fresh sana, inakuwaje kiongozi?
I say fresh. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Mimi naitwa MOUDY.
Kaka MOUDY, wewe ni mzaliwa wa wapi?
Of course mimi ni mzaliwa wa Kigoma, pande fulani hivi za Mwandiga. Nimezaliwa hapo na nimekulia hapo. Of course nimesomea hapo pia.
Na mbona leo tumekukuta hapa pande fulani za Mlole? Kuna nini au labda kuna au nyumba ndogo?
Mlole ni sehemu ambapo ndipo alipo maisha yangu kwa sasa. Yaani baada ya kuona nishakuwa mtu mzima, nikaona sasa nisogee nijitegemee. Kwa Mlole ni sehemu ambayo mimi napoishi.
Kama unavyomsikia kaka MOUDY ni kwamba Mlole ni sehemu ambayo anaishi, lakini pia aliamua kusogea Mlole kwa lengo la kujitegemea. Kaa hapo hapo endelee kusikia kaka MOUDY nini ambacho amefanya, lakini pia nini ambacho anaweza kuja kukwambia wewe mwana Kigoma, msanii chipukizi au msanii mkongwe. E bana bro, tumeona unafanya vitu vingi sana kwenye sanaa ya maigizo. Je, ni kazi gani ambayo imekutoa wewe kwa namna moja ama nyingine, kila ukifikiri unaona kabisa ulichokifanya ni zaidi ya kile ulichotarajia?
Nishukuru kwa swali zuri sana. Nimefanya vitu vingi kama ulivyosema hapo awali, lakini mpaka sasa bado sijafikia ile target ambayo nilikuwa naitamani kuifikia. Lakini katika hivi ambavyo nimevifanya vilivyo vingi, kila nilichokifanya mimi naki appreciate, unajua eh? Na kila kimoja kina thamani yake katika maisha yangu. Na of course kazi moja na kazi nyingine zinakuwa zina respect tofauti. Kwa vyote navipa kipaumbele sawa, kwa sababu ni vitu ambavyo navifanya kutoka ndani ya moyo na nina passion navyo, navitengea muda. Kwa kila nilichokifanya kina thamani.
Okay kaka MOUDY, na safari yako ya sanaa ilianza mwaka gani, na labda Watanzania pia waelewe, hususa wana Kigoma ambao wanaenda kukutazama hivi karibuni na ambao wanakutazama sasa hivi, ulianza mwaka gani?
Safari ya sanaa nimeianza mwaka 2005. Nakumbuka nilikuwa niko form 1. Ilitokea mahafali ya kidato cha nne. Kwa si unajua tena zile mambo ya graduation, kuna time inatokea unafanya maigizo, unafanya sanaa. Kwa sisi watoto tulikuwa form 1 tukaandaa onyesho letu kwa ajili ya kuaga ndugu zetu, wale kaka zetu, dada zetu. Kwa kuanzia pale ndo nikaanza kujitambua, na kile nilichokifanya pale watu waka appreciate kwamba wakasema mnaweza kufanya zaidi ya hivyo mlivyofanya.
Da, bwana. Yaani kaka MOUDY anatuambia kwamba sanaa ilianza 2005. Nikijaribu kufikiria 2005 ni muda kidogo umekwenda. Sasa wewe umeanza juzi afu umekata tamaa. Na vipi kaka MOUDY, changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo humo ndani?
Bwana, unapokuwa underground kama sisi, changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi, kwanza zinaanzia changamoto za kifedha, capital hatuna, lakini pia changamoto za kuaminiwa na baadhi ya taasisi, baadhi ya watu. Wasanii wadogo ni wasanii ambao mara nyingi huwa tunabezwa kwa kile tunachokifanya. Tunakatishwa tamaa sana kwamba tumekosa kazi za kufanya, that's why tunafanya hivi, lakini si kweli. Si kweli, hii ni talent, lakini pia ni kazi kama kazi zingine. Na always kwenye kazi huwezi ukaanza tu kuwa mkubwa hapo hapo. Kila kitu kina process, unajua eh? Hata maisha pia yana process, yani huwezi tu leo na kesho ukawa mtu fulani. Kwa kuna hatua na hatua lazima utazipitia ili kufika sehemu fulani. Kwa changamoto ni nyingi sana kwa wasanii wachanga kama sisi ambao tunaojitafuta.
Okay, changamoto ni nyingi. Na vipi kuhusu uhalisia wa maisha ya msanii? Lazima uwe na elimu kubwa ili uwe msanii, au msanii unaweza ukawa tu bila hata kuwa na elimu kubwa? Labda pia Watanzania wanaokutazama na wana Kigoma kiujumla, unaweza ukalijibu hilo swali kwa kuwakilisha watu wengine.
Sanaa na elimu ni vitu ambavyo vinashabihiana, lakini haimaanishi ukiwa huna elimu kwamba huwezi kuwa msanii. Lakini ukiwa na elimu unaweza kufanya kitu ikawa perfect zaidi tofauti na yule aliyekuwa na nini? Na elimu. Lakini mara nyingi watu ambao hawana elimu, talenti zao ndo zinawabeba. Yaani kile kipaji ulichonacho kinakubeba kwa asilimia kubwa.
Lakini pia unaweza kuwa na elimu, inategemea ni elimu gani. Ujue sanaa ina elimu yake pia eh. Ehe. Kuna watu wamesomea sanaa. Sasa inategemea umebobea kwenye nini.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo unaweza ukawa na elimu pia, lakini elimu yako isije ikafiti kwenye sanaa. Kwa of course sanaa na elimu ni vitu ambavyo vinategemeana sana. Hasa hasa ukiwa na talent afu baadaye ukaenda kusoma pia kwenye kile ambacho unachokifanyia sanaa, utakuja kuwa mtu mwingine tofauti sana.
Bana, kama mnavyomsikia kaka MOUDY anasema kwamba sanaa na elimu ni vitu ambavyo vinashabidiana, akiwa na maana kwamba unaweza ukawa na elimu kubwa, lakini pia kwenye sanaa usifanye vizuri, lakini pia unaweza ukawa